Tumekuwa na mdomo mwingi sana. Msikiti wa Madina jana ilikuwa ni Alhamis. Alhamis na Ijumaa tatu Madina na masiku meupe kila mwezi 13, 14, 15. Msikiti wa Madina na Maka watu wanafutarishwa bure, yanatandikwa mabusati yale makapeti meupe, unafutarishwa. Na kuna mfuko umeandikwa iftaru saim, kumfutarisha aliyefunga. Umefunga hukufunga, unakaribishwa, ya haji, ya haji, taal hina hina hina, ijlis hina, yalla ijlis. Unakaa chini, unapewa mle ndani, mna juice, mna mtindi, mna mkate, mna tende, mna maji ya kunywa. Wallahi, baadhi yetu wengine wanaondoka na vifuko vinne vitano, kwa sababu watu wengine wanakwenda hali ni ngumu, wengine pale pale Madina hali zao ni ngumu. Wewe kazi yako kula. Baada ya swala utakuta kwenye nguzo kuna chupa za chai, ukienda wanakuuliza tabga gawa wala chai, unataka kahawa au chai? Abgha gahawa, unapewa kahawa. La abgha chai, unapewa chai. Kunywa bure, umeshalipiwa akhera. Watu wanataka kazi ya Mwenyezi Mungu. Waislamu wenzangu, nakuulizeni Bongo, Waislamu wa Bongo, tumejiandaa vipi? Na ndio maana tukawa tunasema, ndio maana hawa watu huku mambo mengi Mungu anawafungulia sadaka, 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 sadaka. Toeni sadaka, jengeni misikiti, imarisheni misikiti. Tulipokwenda pale Uhud joto 48 49, tumeingia serikali ya Saudia, hukumatul mamlaka, khadimul haramain Muhammad bin Salman wa waliyu ahdi wa man ma'ahum, banau masjidan fakhiran mumtazan hilwan. Umejengwa msikiti wa kifahari unaitwa Masjidu Shuhada. Pale ulipojengwa ule msikiti ndipo alipotolewa utumbo Hamza, na yule mana aliyekuja akamuua Hamza. Umejengwa msikiti, mle ndani tumeingia, ni baridi sana, raha, msikiti smart safi, mazulia smart safi, watumishi, friji zimejaa chupa za maji, lakini wameandika khudh wahidatan, chukua chupa moja, kwa sababu tunajulikana. Kuna mtu akiingia pale na mfuko wa lambo anaondoka nazo zote. Khudh wahidatan, chukua mmoja, waachie wengine. Friji zimejaa, bado misikiti ya mjini ya mitaani, friji zimejaa maji, juice. Waislamu wenzangu, tujenge tabia ya kutoa sadaka. Nimewahi kwenda Sudan kufanya kazi na Africa TV, Kanati Afrika. Nishakwenda Sudani mara mbili, mwezi mmoja nakaa. Subhanallah, Sudan, Sudan, Khartoum, aada Allahu Sudan kama kanat waradda Allahu alladhina kafaru fi Sudan bighaidhihim lam yanalu khaira. Sudan ilikuwa ni nzuri sana, mji wa amani, neema, raha. Unatembea usiku Sudani unavyotaka, Khartoum. Lakini wapo wale ambao wanaotumwa kutoka Ulaya walichochea sana, wakaichochea sana Sudan, wakadhani ati serikali ina makosa, hawafai, waondolewe. Sudani haikimbiliki. Ndugu zetu Sudani wamekimbia maji mbali mbali mpaka leo ndani ya Tanzania. Kwa mimi ninapowaona wa Sudani Tanzania huwa nawaombea dua, na kwa sababu wanazungumza Kiarabu na mimi nazungumza Kiarabu, huwa nasalimiana nao, na baadhi yao huwa nawaambia aada Allahu Sudan kama kanat, wanasema amin. Wengine wanatikisa kichwa. Sasa Sudan walikuwa na tabia moja, baada al-maghrib Khartoum, nikishamaliza vipindi na Kanati Afrika ya kurekodi maghrib na isha na kaza zangu msikitini, Sudani walikuwa na kawaida kwenye kona kama hivi unakuta kuna watu wamekaa kwenye viti wanasomeshana Qur'an. Raha sana. Wakimaliza kusomeshana Qur'an, anakuja mtu anagawa chai msikiti mzima, chai ya maziwa ya rangi, mkate, sijui sambusa, watu wanakula. Ile ni dua, ni sadaka. Tujenge tabia hii. Sasa ndugu zangu katika imani, Muharram unaondoka, tunafanya nini? Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.